Jeshi la Polisi mkoani Lindi limekanusha taarifa zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa katibu wa Chadema wilaya ya Ruangwa Claudia Chilemba ametekwa. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi ya mkuu wa polisi wa wilaya ya Ruangwa, kamanda wa polisi wa mkoa wa Lindi Stanley Kuliamo amesema hakuna taarifa zozote za utekaji nyara kwa mtu huyo.
Kwa vyombo vya habari mkoa wa Lindi, kama mlivyoona kwenye mitandao ya kijamii juu ya taarifa ya kutekwa kwa katibu wa Chadema wilaya ya Ruangwa ndugu Claudio Chilemba, ambaye pia taarifa hizo zinadai kuwa ni mgombea wa Chadema. Jeshi la Polisi mkoa wa Lindi linapenda kuhabarisha umma kwamba hakuna taarifa zozote za utekaji nyara kwa mtu huyo, ingawa tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2020 kulikuwa na taarifa za kutoweka na kwenda kusikojulikana kwa katibu huyo, ingawa hapo awali alimuaga mwenyekiti wake kuwa anaenda nyumbani kwake, lakini hakufanya hivyo. Ndipo jeshi la polisi likaanza kufanya uchunguzi kuhusu kutoonekana kwa katibu huyo. Hivyo jeshi la polisi kupitia kwa wasiri wake ikagundulika kwamba mtu huyo yuko wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara. Ndipo katika uchunguzi wake lilipowasiliana na msimamizi wa chama hicho wa kanda ya kusini ndugu Steward Ernest Kakingi, ambaye alithibitisha kuwepo kwa katibu huyo wilayani Masasi na aliahidi kumleta kituo cha polisi kwa mahojiano akiwa na mwanasheria wa chama cha Chadema, ingawa hadi sasa hajatokea. Aidha, kupitia kwa wasiri wetu jana tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2020 tulipata taarifa kwamba ndugu Claudio Chilemba ameshachukua fomu ya kuwania kuteuliwa na tume ya uchaguzi kugombea udiwani kata ya Chienjele kwa tiketi ya Chadema. Baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi lilifanya mawasiliano na msimamizi wa uchaguzi wa kata hiyo. Pia mnamo tarehe 14 mwezi wa 8 2020 aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema wilaya ya Ruangwa ndugu Erasmus Garusi Libaba alikanusha vikali tukio la kutekwa kwa katibu, bali alidai tukio hilo liliratibiwa na katibu mwenyewe kwa lengo ovu.